Karibu mtazamaji kwenye makala hii inayoangazia miaka mitatu ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hii ikiwa awamu ya sita ikitimiza miaka mitatu. Siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2021 ni siku aliyoapishwa Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuiongoza nchi kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021 kwenye hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam na kuzikwa siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi Machi mwaka 2021 nyumbani kwake wilayani Chato mkoani Geita. Kabla na baada ya uhuru wa nchi zote za Afrika Mashariki na Kati, huyu ndio rais wa kwanza mwanamke katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati, na sasa ametimiza miaka mitatu ya kuiongoza nchi ikiwa imara, huku miradi ya maendeleo ikisonga mbele. Wakati wa kuapishwa kwake, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliwatoa mashaka wa Tanzania na mataifa mengine kutokana na kuwa mwanamke wa kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuiongoza nchi. Namnukuu, "Nitaendeleza kwa nguvu, kasi na hari ile ile, na hapa naomba niseme kidogo kwa wale wenye mashaka kwamba mwanamke huyu ataweza kuiongoza nchi. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna shaka nchi itasonga mbele, alisema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Jiji la Mbeya ndani ya miaka mitatu ya awamu ya sita limefanikiwa kujenga shule mpya tatu za sekondari ambazo ni Iziwa Sekondari iliyopo kata Iziwa, Dr. Tulia Sekondari iliyopo kata Itende na shule ya sekondari Nsalaga iliyopo kata Nsalaga na nyingine nyingi zikifanyiwa ukarabati kulingana na mahitaji. Kwa upande wa elimu ya msingi, ndani ya miaka hii mitatu uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jiji la Mbeya limefanikiwa kujenga shule mpya mbili za msingi ambazo ni shule ya msingi Benson Mpesya iliyoko kata Ilemi na shule ya msingi Tonya iliyopo kata Ilomba. Katika awamu hii ya sita chini ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, halmashauri ya jiji la Mbeya imeneemeka kwa miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye sekta ya afya, elimu na miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara kwa kujengwa upya na kufanyiwa uboreshwaji kwa zile ambazo zinahitaji kuboreshwa. Mstahiki Meya wa halmashauri ya jiji la Mbeya Mheshimiwa Dola Mohamed Issa anaeleza bayana namna ambavyo jiji la Mbeya lilivyoneemeka na miradi ya maendeleo katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Upande wa elimu Mbeya tumepata shule mpya tatu za sekondari ambazo ni mpya kabisa, tumejenga toka mwanzo mwisho. Kuna shule ya Iziwa Secondary School tumeanza kabisa, tumeanza chini, yani imeanza upya kujengwa, tumejenga tumemaliza, na sasa hivi watoto wanasoma. Lakini tuna shule ya Dr. Tulia Secondary School ambayo iko Itende, tumemaliza, hiyo ni mpya kabisa ambayo tayari watoto wanasoma. Tuna shule ya sekondari katika kata ya Isalaga mpya kabisa, majengo yote na tayari watoto wanasoma. Lakini si hayo, nyinyi mtakumbuka kwamba tulipata fedha za Uviko Mbeya tulipata karibia madarasa 92, madarasa yote yamejengwa na watu wako darasani. Kwa hiyo kutoka mwaka 2021 sisi kama jiji la Mbeya hatujawahi kuwachangisha wananchi, kuwachangisha fedha kwa ajili ya madarasa. Kwa hiyo kwa upande wa elimu kwa kweli mama kaupiga mwingi sana, na sisi jiji la Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini vile tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jiji la Mbeya Dr. Tulia Ackson kwa kuwa kiunganishi kizuri na kuwa mama wa connection kama ambavyo tumezoea kumuita, kwa sababu mimi nasema kila siku connection zake hazifeli, na kupitia kwake yeye pengine na connection zake mambo yamekuwa mazuri sana. Tumekarabati upande kuja upande wa shule za msingi, tumejenga shule za msingi mpya kabisa mpya ambazo hazikuwepo, shule mbili. Tumejenga shule moja kule kata Ilomba, shule ambayo inaitwa shule ya msingi Tonya, lakini tumejenga shule nyingine kwenye kata Ilemi, shule ya msingi mpya ambayo inaitwa shule ya msingi Benson Mpesya. Lakini tukija upande wa afya, sisi katika jiji la Mbeya ya kwanza kabisa ambayo tulipata mwaka 21 kwanza zahanati kupitia fedha za tozo ya simu, mama tuletea hela kwa kituo cha afya cha Itagano ambacho ni kituo cha afya, tulipata milioni 500 fedha za tozo, tumejenga kimeisha. Lakini tulipata fedha kwa ajili ya kituo cha afya Iyela milioni 500, tumejenga kimeisha, kinafanya kazi na upasuaji umeanza. Lakini tumejenga kituo cha afya cha Ilemi kwa maagizo kutoka serikali kuu kwa mapato ya ndani, lakini maagizo ya Mheshimiwa Rais tumejenga, tumemaliza na kituo kinafanya kazi. Lakini tumejenga kituo cha Mwakibete ambacho bado hatujamalizia, lakini kiko katika hatua za mwisho, nacho tunategemea tutamaliza hivi karibuni. Kwa hiyo vituo vya afya vimekuwa vya kumwaga katika jiji la Mbeya.
Ukija kwenye zahanati hali kadhalika, kuna zahanati huko nyuma zilijengwa miaka ayami hazijaisha. Nikisema ayami maana yake masiku mengi yamepita, zilikuwa zimekaa kama magofu. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia kaja akatusaidia akatupatia hizo fedha katika kumaliza majengo hayo tayari na yanatumika. Kwa hiyo niseme kwamba mama kwa kweli katika miaka yake mitatu sisi Mbeya tunamshukuru sana.
Kwa upande wake, Mwalimu Pasco Mlela, mkuu wa shule mpya ya sekondari Nsalaga iliyopo kata Nsalaga jijini Mbeya, anaeleza namna ambavyo serikali ya awamu ya sita ilivyotimiza miaka 3 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyoona umuhimu wa kujenga shule tatu mpya katika jiji la Mbeya ambazo Dr. Tulia Sekondari iliyopo kata Itende, Iziwa Sekondari iliyopo kata ya Iziwa na Nsalaga Sekondari katika kata ya Nsalaga.
Shule hii ina miundombinu ambayo imekamilika, ina jumla ya madarasa 8, maabara 3, jengo la tehama 1, maktaba 1 na jengo la utawala. Kwa ujumla shule hii ina uwezo wa kuchukua wanafunzi wasiopungua 400 kulingana na kapasiti ya madarasa. Lakini pia mpaka sasa tuna jumla ya wanafunzi 360 ambao wametoka katika shule mbalimbali. Wanafunzi 100 wamepangiwa moja kwa moja na wizara kuja katika shule hii kwa kidato cha kwanza 2024, na ilianza tarehe 8 Januari mwaka huu 2024. Lakini pia tumeweza kupunguza msongamano kutoka katika shule zaidi ya 5. Tumechukua wanafunzi wa kidato cha pili, cha tatu mpaka cha 4. Na hivyo kwa sababu shule hii ina usajili ambao umekamilika na pia ni kituo cha baraza la mitihani, tunategemea mwaka huu kutakuwa kuna mitihani ya taifa kidato cha pili pamoja na kidato cha 4. Shukrani nyingi sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha jimbo hili au katika kata hii kuwa na shule nzuri kabisa ambayo ina miundombinu ya kisasa. Lakini pia ni mpongeze sana mbunge wetu Dr. Tulia Ackson kwa kupambana kuhakikisha kwamba tunapata majengo ambayo yanakidhi viwango lakini pia yanajibu mahitaji ya wananchi wa kata ya Nsalaga.
Kwa upande wa elimu msingi, ndani ya miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jiji la Mbeya limejenga shule mbili mpya za msingi ambazo ni shule ya msingi Tonya iliyoko kata Ilomba na shule ya msingi Benson Mpesya iliyopo kata Ilemi, na nyingine zikifanyiwa marekebisho kulingana na uhitaji. Mwalimu Haida Mwaisanga ni mwalimu mkuu shule ya msingi Benson Mpesya, anaeleza namna ambavyo msongamano ulivyopungua kwenye baadhi ya shule za msingi baada ya ujenzi wa shule hizo, hasa shule ya msingi Benson Mpesya iliyopewa jina la aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini marehemu Benson Mpesya.
Shule hii ina walimu 21. Pia shule hii imejengwa kwa mradi wa BOOST. Shule hii imejengwa kwa mkakati wa jiji la Mbeya kwa ajili ya kupunguza idadi ya watoto kutoka shule ya msingi Lyoto. Shule hii ina uwezo wa kubeba wanafunzi 1000 na ina madarasa 16. Ina vyumba vya madarasa 16. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kwa ajili ya kutuwezesha kupata hii shule, kwani imekuwa msaada mkubwa katika jiji la Mbeya na watoto sasa wanasoma vizuri kwa kuwa shule hii imeweza kupunguza watoto kutoka shule ya msingi Lyoto. Watoto kule walikuwa wengi sana. Shule hii imejengwa kwa muda mfupi, ndani ya miaka 3 imekuwa tayari na wanafunzi wapo wanasoma mahali hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa uongozi wako wa muda wa miaka 3. Umeendelea kufanya maendeleo makubwa na umeendelea kufanya vitu vikubwa katika nchi yetu. Asante.
Kati ya wananchi walioneemeka na miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye jiji la Mbeya, huwezi kuwaacha wakazi wa kata ya Mwakibete, Mwasanga na Tembela ambao wana kumbukumbu mbaya ya kupoteza ndugu, jamaa na marafiki kutokana na kutokuwepo kwa daraja madhubuti kwa kipindi kirefu lililounganisha mawasiliano ya kata hizo tatu. Ndani ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayohitimiza miaka 3 chini ya uongozi wake Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, limejengwa daraja madhubuti linaunganisha vyema mawasiliano ya kata hizo na kuongeza fursa za kiuchumi kwa wakazi wa maeneo hayo na kutoka maeneo mengine ya jiji la Mbeya kwa kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hapa wananchi wanaeleza namna ambavyo wananufaika na ujenzi wa daraja hilo sambamba na barabara ya lami iliyojengwa katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Evelina Julius, ni mkazi wa maeneo ya Shewa hapa. Tunashukuru sana Mama Samia amefanya kazi yake, yuko vizuri sana kama alivyosema kazi iendelee, tunaona kazi inaendelea kabisa. Kwa sababu hili daraja mara kwanza lilivyobomoka lilikuwa limesababisha athari kubwa sana, lakini watu walipoteza maisha, lakini vile vile mawasiliano yalikuwa yamekatika kutoka huku Mwasanga na kwenda Shewa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu moja, tumepata faida kubwa sana, mawasiliano yanaendelea, lakini hii barabara pia imesababisha usafiri ufike huku kwetu. Sasa hivi hatutembei kwa mguu, usafiri umerahisishiwa, kuna bajaji zinakuja moja kwa moja mpaka mwisho wa lami huku Shewa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini vile vile hii barabara imesababisha maendeleo makubwa, kulikuwa kuna fursa zilikuwa huku hazipatikani. Lakini baada ya daraja kukamilika kuna fursa zinapatikana, watu wanajenga frame kwa ajili ya biashara. Mimi ni mfanyabiashara wa saluni, nasuka watu. Hii daraja limesababisha mimi kupata wateja kwa wingi kwa sababu kuna wengine wanatoka mjini, kwa hiyo inakuwa rahisi, unamuelekeza tu unapokuja Shewa shuka mwisho wa lami darajani, inakuwa rahisi sana maana akishuka hapa moja kwa moja anaingia ofisini. Kwa hiyo hii imenisaidia sana kupata wateja kiurahisi zaidi, alafu na usafi, barabara safi, kwa hiyo na saluni yangu pia inaonekana iko sehemu safi.
Naitwa Lucas Mbwiga Mwalungwe, natokea kata ya Tembela. Kwa Mama Samia ninachofurahia mimi, kwangu mimi ninachompa pongezi kwa daraja ile ya kata ya Tembela. Huko nyuma lilikuwa linabomoka bomoka, tulikijengwa limejengwa tena si miaka mingapi limekaa, limekuja limebomoka, limeua watu kama watu 6 hapo wameuawa hapa darajani. Kwa pongezi tunashukuru kwa huyu mama, tunampa pongezi nyingi sana. Mama yetu Samia tunampa pongezi kubwa sana sana.
Naye mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya Dr. Yesaya Mwasubila anaeleza makubwa yaliyofanyika katika sekta ya afya kipindi hiki cha awamu ya sita inayotimiza miaka 3 chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye uongozi wake umebeba kauli mbiu kazi iendelee.
Tuanze tu kwa hospitali yetu ya Igawilo. Hospitali yetu ya Igawilo ina miundombinu ambayo sasa inaridhisha na fedha zilizotolewa pale ni zaidi ya bilioni 3 katika ujenzi wa hospitali ya Igawilo. Na katika hospitali hiyo huduma zote zinazopaswa zitolewe katika hospitali zote zinatolewa katika hospitali hiyo ya Igawilo. Sambamba na hiyo pia tuna vituo vya afya. Vituo vya afya ambavyo pia tumeletewa fedha na vimejengwa ndani ya miaka 3, lakini vingine vimeanza kutoa huduma, lakini vingine pia vinaendelea kuletewa vifaa tiba, nitavisema. Tumefungua kituo cha afya Iyunga, kituo cha afya Iyela, ndani ya miaka 3 kinatoa huduma za upasuaji kwa wajawazito. Tumefungua kituo cha afya cha Mwakibete ambacho kinatoa huduma za nje kwa kwanza, kwa sababu ujenzi unaendelea na mama anaendelea kutuletea fedha lakini pia ametuletea vifaa tiba katika vituo hivyo ambavyo pia tumevifungua. Ametuletea mama vifaa tiba, lakini tuna pia vituo vya afya Ilemi na kituo cha afya Itagano. Kituo cha afya Itagano ni fedha za tozo za Mama Samia, fedha za tozo, na kituo hiki kimekamilika kwa asilimia 95. Pale tunachosubiri ni vifaa tiba, na vifaa tiba tumeletewa. Fedha za vifaa tiba tumeletewa milioni 300. Tuliletewa milioni 150 kwa awamu ya kwanza, yani bajeti ya 20 iliyopita, na bajeti hii inaendelea ambayo ni 23 24 tumeletewa tena milioni 150. Kwa hiyo jumla kufanya milioni 300. Na MSD wanaendelea kuleta pale vifaa. Kwa tuambie pia kwamba wananchi wa Itagano, kata Itagano, muda si mrefu wataanza kupata huduma pia za upasuaji. Wanapata saizi huduma za nje, lakini huduma za upasuaji muda si mrefu zitafunguliwa. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Wetu wa awamu ya sita kwa kazi kubwa anayofanya ndani ya miaka mitatu hii. Kwa kweli amefanya makubwa mno. Pia kuna zahanati ambazo pia zinajengwa ambazo ni zahanati ya Nonde, zahanati ya Isanga na ambazo kwa sasa hivi tunaendelea na ujenzi. Lakini kipindi cha Mama Samia miaka mitatu tumefungua zahanati nne: zahanati ya Itiji, zahanati ya Tembela Masanga, zahanati ya Itezi na zahanati ya Iduda.
Upande wa sekta ya elimu sekondari, mkuu wa idara hiyo Bi Matilda Luvanda anaeleza kile kilichofanyika ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza na kuboresha kiwango cha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya.
Niseme tu sisi kwa upande wa idara ya elimu sekondari, kwa muda huu wa miaka mitatu wa mama yetu rais wetu wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, tumefaidika na mambo mengi sana. Tumefaidika na mambo mengi. Nikianza tu katika muda huu wa miaka mitatu tumeweza kufanikiwa kupata shule tatu kubwa. Tumejengewa shule tatu kubwa ambazo zina kidato cha kwanza mpaka cha nne. Katika hizo tatu mojawapo imefika mpaka kidato cha sita. Kwa kweli ni mafanikio makubwa kwa idara ya elimu sekondari. Watoto wengi ambao walikuwa wanatembea kwenye umbali mrefu sasa hivi wako vizuri kabisa, mwendo umekuwa ni mfupi, wanahudhuria katika hizo shule. Lakini sio tu shule, sisi tumefanikiwa kupata madarasa ya kutosha. Katika jiji la Mbeya sasa hivi hatuna upungufu wa madarasa. Watoto wote wanakaa kwenye madarasa ya kutosha kwa nafasi bila shida yoyote. Sio tu madarasa, tumefanikiwa kupata matundu ya vyoo. Ilikuwa ni changamoto huko nyuma, lakini sasa hivi tuna matundu ya vyoo ya kutosha, tena mazuri, vyoo vya kisasa. Watoto wetu wananufaika na wanafurahi sana. Sio tu matundu ya vyoo, lakini pia hata madawati. Huko nyuma tumekuwa na upungufu wa madawati, lakini kwa sasa miundombinu yote inayokuja ya madarasa tunaweka na madawati yake. Hivyo sasa watoto wanakaa kwa nafasi nzuri, wanaandika vizuri, kwa sababu wote wanakaa kwenye madawati na sio chini.
Kwa jina naitwa Ali Nunduma Abdalla, ni mchumi wa jiji la Mbeya. Naomba nitumie nafasi hii leo kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo yamefanyika katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika jiji la Mbeya ziko sekta kadhaa ambazo kila mmoja amezizungumzia kwa wakati wake, lakini kwa ujumla, kwa upande wa miradi ningependa nizungumzie katika maeneo haya. Na katika maeneo haya, katika miaka yote mitatu, fedha zilizoelekezwa katika miradi tumepokea shilingi bilioni 30.9. Katika fedha hizi zimetekeleza miradi ya kisekta katika makundi tofauti. Lakini makundi haya yote, fedha hizi zimetoka pia katika makundi matatu makuu. Kundi la kwanza ni kundi la fedha kutoka ndani ya halmashauri. Kundi la pili ni kundi la fedha kutoka serikali kuu, na kundi la tatu ni kundi la fedha kutoka kwa wadau mbalimbali. Sasa kwenye wadau hapa ziko fedha za wafadhili, ziko fedha za wadau wanaochangia ndani ya jiji, ziko fedha pia za mheshimiwa mbunge katika nyanja zake mbalimbali ambazo anafanyia kazi na kuchangia katika maeneo yetu kupitia shirika lake. Lakini kwenye makundi haya sasa matatu, ningependa niseme katika utekelezaji wake kwenye mafungu yote ndiyo yaliyoleta jumla ya bilioni 30.9.
Asante kwa utazamaji na usikilizaji mzuri wa makala hii inayohusu mafanikio ya uongozi wa awamu ya sita ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotimiza miaka mitatu chini ya uongozi wa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpaka wakati mwingine, kazi iendelee.